Labda nizungumzie sisi enzi zetu. Kwanza mimi enzi zetu, yani kwanza msichana kujipeleka kwa mwanaume ni kazi, tena ni kazi kubwa sana. Watu wengi hawajui hicho kitu, lakini ningetaka nimwambie mtoto wa kike unayejielewa. Hivi mtoto wa kike unashindwa kujithamini thamani yako, ukapita ukaringa na ukajidai. Lakini leo ndo kwanza mtoto wa kike anatafuta pete, anampelekea mwanaume eti amvishe. Hey, shoga yangu anakuambia kuvisha pete siku kuolewa, hata mganga kienyeji anamvisha pete mteja wake. Upo nyonyo? Lakini kubwa zaidi ninachotaka kuambia kwamba wasichana wote ambao wewe ukanitizama mimi ukaniita mama, mnajishusha thamani. Ukijiangalia mguu unao, ukijiangalia sura nzuri unayo, lakini thamani ya mtoto wa kike huna. Eti leo unaenda unatafuta kuolewa, tulia, hata kuolewa miaka, kwani kuna wangapi wameolewa miaka 40? Eh? Kuna wangapi wameolewa miaka 35? Lakini mwisho wa siku kuna wale ambao wanang'ang'ania kuolewa, hawajui hata thamani ya ndoa ikoje. Mwisho wa siku anaingia ndani, anajua ndoa ni friji, anajua ndoa ni kitanda, anajua ndoa ni shuka. Sasa ndo atunzwe mama, mtume simama. Akitunzwa hizo sufuria, anajua ndani akiingia ataenda kupika. Lakini kumbe akienda kukutana ndani na hayo mambo, mwisho wa siku hayo mambo anakutana nayo ndio miezi 3 anaachika. Miezi hii mitatu anaachika, anarudi nyumbani kwake. Mzazi anaambia tulia hapo mwanangu, hujaua wala hujanyonga. Lakini kumbe hata mama anapaswa amweleze mwanae vilivyomo ndani. Nazungumza na mabinti ambao mnaotaka kuingia ndani ya ndoa, lakini mwisho wa siku mnakwenda kununua pete nyinyi wenyewe. Mwisho wa siku mnamlazimisha mwanaume akuvishe pete. Kila kitu kinakuja na wakati na kila kitu kina bahati. Kama bahati ya kuolewa shoga yangu huna, huna tu. Nikwambie ukweli. Lakini kama bahati ya kuolewa unayo, unayo tu. Lakini ni kujituliza, na siku ikifika utavishwa pete na mwanaume, kama atakupigia magoti, kama hatakupigia magoti. Lakini naomba nirejee kwenye kile kipengele cha baadhi ya wazazi na baadhi ya walezi, kwa sababu hata inawezekana hata mwenyewe pia hajui. Mweleze mtoto wako anakwenda ndani, anakwenda kufanya nini? Maana kuna watu wao wanajua kabisa kwamba nimefanyiwa kitchen party, mwanaume nimefanyiwa bag party, mtoto wa kike sasa nimefanyiwa reception, mwisho wa siku nimevishwa shela, mama linaenda shela liko kama nyoka. Lakini mwisho wa siku akishaingia ndani akikutana na madhira, unafikiri ndani sufuria kupika na kukaanga? Ha, ndani siku nyingine unakula vibao, alafu mwanaume anakuambia leta akiba ya mama. Alafu ndo kutoka mimi sitoi hela yangu wala nini. Vibao ndo shapigwa jana, afu mnatoaje hela? Kumbe hujui vibao shakula, akiba ya mama lete.